Zaidi sana ama pole kwa ajili ya msiba ambao ulitokea wa mchungaji wetu Mwangosi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa huduma njema, hata kwa mipango ambayo ipo mbele yenu. Mungu apate nafasi ya kuwabariki sana. Leo ni siku ya mavuno, na kwa muda mchache tutakaokuwa nao tujifunze kidogo tu. Na mimi napenda kuichukulia Biblia sio kwa nguvu sana, lakini kwa ukweli wake tu jinsi ilivyo. Kwa hiyo napenda kuifanyia mazoezi katika kila ambacho nitakuwa najifunza kwacho. Na kati ya mstari ambao ninautumia sana katika maisha yangu, labda tuanzie huo kwanza, ni Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Huwa naisema ilivyo tu, na kwa sababu pia hapa kwetu Kiwalani sijaifika kabla, lazima niseme huo mstari. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Wengine wanaifahamu. Wakati fulani nilikuwa nafundisha Sunday school, nihakikisha watoto waushike kabisa waende nao. Unasema hivi: neno la Mungu li hai. Bwana asifiwe. Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, yaani wa ufahamu. Tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani leo pia Mungu ameamua kutuhudumia tu kwa njia ya neno lake. Kwa hiyo inategemea tu, natamani kila mmoja kwa jinsi ambao amekuja, Mungu apate nafasi ya kukuhudumia siku ya leo. Sasa na neno hili hapa unalifanyia mazoezi, unakwenda. Lakini leo neno ambalo ikiwa kama ni siku ya mavuno nimependa tujifunze ni kutoka kitabu cha Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Baadaye itabidi tuseme kwa nguvu wote ili tupate nafasi. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Baadaye tutakuwa na mstari mingine, nitawaambia napata nini katika hiyo. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Na kwa sababu ni mstari muhimu sana, nataka kila mmoja awe amepata ambaye ana Biblia. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Wangapi ambao bado hawajaupata Zaburi ya 24 mstari wa kwanza? Wote wamepata ambao wana Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikutangulie, inasema hivi: nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, si ndio? Dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno kubwa kweli, ni pana kweli. Yohana alisema kwamba haya tunaandika kwa mfano tu, lakini kama tungekuwa tunaandika kwa neno hili inaweza sitosha hata dunia nzima kuweza kuandika. Na leo ndio siku ambayo hata Zaburi maneno mengi ambayo tumesema ndio ukuu wa Mungu jinsi alivyo, jinsi anavyoweza. Bwana asifiwe. Lakini leo nataka tujifunze kitu kimoja tu katika hilo, nalo mtanisaidia sadaka. Hebu sema sadaka. Sema sadaka. Haya, tuseme pamoja mstari wote, tusome mstari. Nchi, tuseme pamoja. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Turudie tena. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Hata kama utasahau kila kitu ambacho tutasema leo, Bwana asifiwe. Lakini ukiendelea kusema tu neno hilo, najua Mungu anaweza kusema na wewe kwa nguvu sana kwa ajili ya hilo. Lakini leo tuseme sadaka ni mali ya Bwana. Hebu tuseme sadaka ni mali ya Bwana. Ndio tutakaongelea leo. Sadaka ni mali ya Bwana. Hebu tuseme tena, sadaka ni mali ya Bwana. Bwana asifiwe. Maana yake mavuno ulioleta pia ni mali ya Bwana, si ndio jamani? Hebu sema mavuno ni mali ya Bwana. Tuseme wote, mavuno ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Cha kwanza na ni cha muhimu sana kuweza kutambua kama unataka Mungu aonekane katika maisha yako, kutambua kwamba wewe hapa duniani huna kiwacho chochote, na maana yake mke wangu ni mali ya Bwana, si ndio jamani? Si ndio? Watoto wangu ni mali ya Bwana, si ndio? Kazi yangu ni mali ya Bwana, genge langu ni mali ya Bwana, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni mali ya Bwana. Sasa kati ya kipimo kikubwa katika kumwamini na kumjua Mungu, kama sio namba moja, ni namna ya kumkaribia Mungu kwa njia ya sadaka. Bwana asifiwe. Hebu tuseme sadaka. Sadaka ni mali ya Bwana. Unaweza ukaimba, unaweza ukaomba. Nilikuwa naangalia hapa juzi, wakati naangalia juu ya sadaka, imeandikwa zaidi ya mara 2000 sadaka kwenye Biblia. Siku hizi ni rahisi sana kuweza kuangalia ilipoandikwa juu, na inapokuwa wingi, maana yake ndivyo inavyoonekana iko muhimu sana kwa namna moja au nyingine juu ya sadaka. Kwa namna nyingine, maana yake inatakiwa angalau kwa siku usikose kuzungumzia juu ya nini? Sadaka. Hebu sema sadaka. Sasa katika sadaka nataka tujifunze aina tatu za nini? Za sadaka. Aina ngapi? Tatu za sadaka. Zinaweza zikawa nyingi sana. Bwana asifiwe. Lakini katika zote hizo kuna sifa moja ambayo ningependa kila mmoja awe nayo, na nitatamani nitoe mifano mingine iliyo rahisi yamkini ya mimi mwenyewe katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuende kwa aina ngapi? Tatu za sadaka ambazo tunamkaribia Mungu wetu. Kuna sifa katika zote hizo, kuna sifa moja ambayo ipo. Kwanza, lazima kumkaribia Mungu kwa imani. Hebu sema kwa imani. Lazima kumkaribia Mungu kwa imani. Lakini la pili, ukimkaribia Mungu kwa imani, Mungu anashuka. Hebu sema anashuka. Mungu anashuka kukuhudumia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kwanza au aina ya kwanza ambayo ningependa tupate nafasi ya kuiangalia pamoja inaitwa hivi, nimeita sadaka ya kutakwa na Mungu. Hebu sema sadaka ya kutakwa na Mungu. Maana yake ni hivi, ni Mungu anaongea na wewe, anakwambia kanitolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Asapeleka sadaka. Na mara nyingi anakuwa hajakuambia matokeo ya mbele kwamba ukipeleka sadaka itakuwa ni. Ndio maana nasema lazima kunahitaji nini? Imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano ambao ningependa kutumia ulio mzuri juu ya hii sadaka ya kutakwa na Mungu ni juu ya Abraham. Abraham tunaita baba wa imani, si jamani? Mungu alimwambia hivi, Abraham, chukua mwanao ukamtoe nini? Sadaka. Si mnajua hiyo habari jamani? Chukua mwanao ukamtoe sadaka. Tena akamwambia, akamwelekeza ukatoe kwenye mlima wa Moria. Si ndio jamani? Bwana asifiwe. Kwanza akamwambia akatoe sadaka, akamwelekeza mahali pa kwenda kutoa hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sadaka ya Mungu ya kutakwa na Mungu. Na Biblia inasema Mungu akamjaribu nani? Abraham. Na akampa mtihani Abraham. Abraham tena ilikuwa ni ya kwake binafsi. Akaenda kwenye mlima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kwenye mlima kwa yeye na Isaka peke yake, anataka kumchinja Isaka, na sauti ikatoka juu ikasema hivi, Abraham, acha kuchinja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema angalia nyuma. Alipoangalia nyuma akakuta kuna mwana kondoo, akasema huyo ndiye unitolee sadaka.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya Abraham, hata leo bado iko kwa sisi wengi sana. Unategemea umeitikia kwa kiasi gani Mungu aliposema na wewe juu ya sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba amekuambia kwa namna gani juu ya sadaka. Ninachokipenda pale anasema, ana maneno anasema, sasa nimejua kwamba unanipenda. Bwana asifiwe. Sasa ninajua kwamba unanipenda. Kwa sababu hiyo anasema kukubariki nitakubariki. Bwana asifiwe. Ndio maana kukubariki nitafanya nini? Nitakubariki. Ilikuwa ni sadaka ya Mungu amehitaji. Hakusema kukubariki, lakini pia akasema kila atakaye kubarikia pia nitambarikia. Siku alipotoa hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Kila atakaye kulaani atakuwa anakumbana na mimi. Sadaka ikasema hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kati yetu sijui sadaka ulioleta ni ya nini leo, si ndio? Ni sadaka ya kutakwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili yamkini kwa sadaka hiyo, nimesikia akisema kiongozi wetu wa ibada anasema leo iwe historia fulani kwa kutoa kwako sadaka, kuwe na kitu fulani, siku nilipofanya hiki Mungu alisema hivi. Nenda pamoja, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea, yamkini andaa, endelea kujiandaa ndani ya moyo wako kwamba sadaka ninayotoa leo, si ndio? Ni Mungu ameitaka, si ndio? Kwa hiyo yamkini nitakapotoa atasema na mimi jambo, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya kutakwa na Mungu nyingine nitawaambia mafungu ambayo tumepewa. Nyingine ni ya Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo walikaa kule mbinguni, wanasema kulikuwa na baraza kule mbinguni. Mungu akasema hivi, jamani, nimtume nani? Na ni nani atakayekuwa tayari kwenda huko duniani, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nitume mimi, si ndio? Niko tayari mimi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yesu akaja akafa msalabani kama mwenye dhambi, si ndio? Kwa ajili ya dhambi ya kwangu na ya kwako, si ndio jamani? Si ndio jamani? Alikuwa anakuja sadaka. Kilichotokea ni kwamba kwa sadaka hiyo sisi Waebrania wanasema tunapata neema, uwezo wa kwenda mbele za Mungu pamoja na ukosaji wetu, kwenda kwa Mungu, kwamba hata kama tumekosa anaweza akaturehemu, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini tunaweza tukaenda kule tukapata mahitaji yetu yote. Kwa neema huwa ni nyingi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ili akamilishe hiyo sadaka, alipopigwa pale msalabani, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka, si ndio? Na alipofufuka akasema nimepewa mamlaka yote, si ndio? Mbinguni na duniani, si ndio? Akasema kila atakayeamini, si ndio? Nakaa kwake naye anakuwa na mamlaka sawa na mimi. Ndivyo ninavyotafsiri Biblia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipoenda kule mbinguni alipokonya mamlaka ya shetani kwa kuchukua funguo, sio jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu alifanyika nini? Sadaka, si ndio? Kwa kufanyika sadaka akatupa sisi mlango wa kuweza kuingia. Maana yake pia sadaka unayotoa inaweza ikafanyika kuwa nini? Mlango. Bwana asifiwe. Mlango wa nini? Inategemea na haja yako ni ipi. Nasema sadaka ya kutakwa na Mungu. Hebu sema sadaka ya kutakwa na Mungu. Sema sadaka ya kutakwa na Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Aina ya pili ya sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema sadaka ya kusukumwa. Sadaka ya kusukumwa. Nimewambia sifa moja ya sadaka, kama umetoa sadaka hakuna kitu ambacho kinasemeka ndani ya moyo wako, basi hebu jiangalie vizuri zaidi. Lakini kila sadaka lazima Mungu ashuke. Sema kila sadaka Mungu anashuka. Kila sadaka Mungu anashuka. Tuna mfano mmoja ambao ninao.
Kwenye Biblia. Nuhu, gharika ilipokuja, Bwana asifiwe. Gharika ilipokuja ni sura ya 8 Mwanzo. Kwa muda mrefu, si ndio? Bwana asifiwe. Mvua ikanyesha. Mvua ilipoisha, sawa? Biblia inasema hivi, akaamua kujenga madhabahu, si ndio jamani? Akajenga madhabahu kwa kupenda mwenyewe, kwa kusukumwa mwenyewe, kwa mazingira yaliyopita. Anajua yeye amekuwepo, wengine wote hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, alipotoa sadaka, si ndio? Akachoma, ikafanyika manukato mazuri kwa nani? Kwa Mungu. Biblia inasema hivi, akasema nimetambua kuanzia leo, ndio sitaangusha gharika kwa mwanadamu awaye yoyote. Nachotaka kusema, Mungu alisema baada ya kutoa nini? Sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba inawezekana umepita mazingira fulani magumu au unapita mazingira fulani magumu, inapofika yamkini kwa kupitia sadaka ikawa mwisho wako, na Mungu akasema kuanzia leo, si ndio? Kwamba unaanza msimu mpya, sadaka ya kusukumwa. Bwana asifiwe. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, pia maneno mengine tunasoma hapa, inasema hivi: wapeni watu vitu kwa kipimo utakachoamua wewe. Ukiweka kimejaa, si ndio? Ukampa mtu kitu, sasa Mungu atakurudishia kwa ukubwa sana. Ndivyo Biblia inasema. Bwana asifiwe. Luka 6:38. Sasa wapeni watu vitu. Sasa hapa anasema kwamba wewe mwenyewe ujione ndani ya moyo wako una haja ya kutoa hiyo sadaka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema pia, tumesoma leo kwenye Wakorintho wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 mpaka 15, anasema hivi, kila mtu na atoe kwa moyo wa kupenda. Maana kati ya dhambi kubwa unaweza ukaifanya ni kulazimisha kutoa nini? Sadaka. Kwa sababu Mungu hataonekana, si ndio? Mungu hatateremka. Anasema kila mtu atoe kwa moyo wa nini? Wa kupenda. Anaongezea anasema, na Mungu ambaye anatoa mbegu, ndo haja ya Mungu, Asa ataweza kuwazidisha kwa kutosha, ili vitakapokuwa vingi, mtakapokuwa navyo vingi, Mungu atukuzwe kwa kazi zenu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sadaka ya nini? Ya kusukumwa ndani ya moyo wako, useme nataka kutoa, nataka kufanya. Na niwape mfano mmoja wa sadaka ya kusukumwa. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa kweli, sikumbuki mpaka miaka 25, ni kwa 24, 25. Kwa kweli nilikuwa nachukia kuwa mtoto wa mchungaji, lazima nikiri. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna vurugu fulani inakuwepo, hata kama naona neema, naona lakini baada ya kwanza na baada ya miaka 25 mpaka nafika umri huu, kila wakati nimekuwa nikimshukuru Mungu sana kwa neema, kwa kuwa mtoto wa mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema nyingi sana, kuna miujiza mingi. Ndio maana nasema mimi ni kati ya wale ambao wamependelewa duniani, basi mimi ni mmoja wapo kwa kuwa mtoto wa mchungaji. Bwana asifiwe. Na mojawapo ambao sifa tunao wachungaji, unajua sisi tunapata sadaka kwa kupitia hapa wapi? Watu kutoa sadaka hapa ndizo ambazo sisi tunafanya tuishi pia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nasema naongea juu ya sadaka ya kusukumwa, si ndio? Sadaka ya kunini? Kusukumwa. Basi wakati bado kijana, miaka 10, miaka 8, akatokea mtu mmoja akaona Angetile na Tungibwaga. Babangu anaitwa Angetile, napenda kumwita jina lake kwa sababu inaleta maana zaidi. Kutamka maana yake umesali pia. Bwana asifiwe. Na Tungibwaga pia jina lake, kwamba tusimsahau huyu mtu wetu. Alipotokea kwa na mimi akasema, nyie baba, nimeona huduma ya kwenu, ndivyo akasema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asema nawiwa mimi niwasaidie kusomesha mtoto mmoja. Nikiwa na miaka mingapi? 8. Sawa eh? 8 10, 8 10.
Nyingine sadaka yako sio ya mara moja tu. Mungu anapenda sana kwa kuendelea. Sawa eh? Sawa jamani eh? Basi angetea ndugu yao akasema sawa. Kwa hiyo mimi kwa kweli tangu niko darasa la pili hivi, nguo ya shule imenunuliwa na mtu. Bwana asifiwe. Ada wakati tunalipa imelipwa na mtu. Bwana asifiwe. Nasema juu ya sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Na uzuri wake wazazi wetu wanatuambia kabisa, unajua hii hela imetoka kwa fulani, amesukuma kwa ajili ya kusaidia wewe kusoma shule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati na mimi nimesoma kule kijijini, darasa la kwanza nilipokuwa naanza, tulikuwa amesema tulikuwa karibu na Malawi kule, tunanunua uniform kule ng'ambo kule, ndio zinapatikana kule. Shati nakumbuka kabisa nilinunuliwa wakati huo nimepewa. Sasa nienda na babu yangu kununua shati, ndio mazingira tunakaa. Sasa kununua kule, akasema mjukuu wangu, tulienda baba sasa, inabidi tununue shati ambayo ni refu, Bwana asifiwe, ili wewe unakuwa nalo. Ndio mazingira kama haya, yani kama unakuwa nayo. Sasa nikawa nasikia jana kwa hata viatu ilikuwa lazima upewe ambavyo ni virefu zaidi, vya zaidi, ili kwamba utakuwa unakuwa vinafanya nini? Vinakuwa visije vikaisha haraka, si ndio? Maana uvae mara kwa mara. Bwana asifiwe. Naongea juu ya sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Kwa hiyo yule mtu akamwambia Kapule yuko hapa, kwa hiyo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, Bwana asifiwe, la sita, la saba. Hata nilipoingia darasa la saba sikuchaguliwa. Unaona? Huyo ndio form 1. Akasema napo nitalipa tu, bado nawiwa kufanya nini? Kutoa, si ndio? Bwana asifiwe. Haya. Form 2, form 3, form 4. Nimefika form 4, shule niliyosoma tukaambiwa kwamba huruhusiwi kwenda shule za nini? Za serikali za kutokulipa. Form 5, form 6. Nilipomaliza form 6 tu ile sadaka ya kusukuma ikakauka. Ikafanya nini? Ikakauka. Bwana asifiwe. Kwa sababu akasemaje, unajua baada ya form 6 wewe mnaenda vyuoni, serikali inafanya nini? Inalipa. Bwana asifiwe. Naongea sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Sasa sadaka ya kusukumwa ina faida sana. Hebu angalia jinsi nilivyo hapa, si ndio? Na mimi jinsi ninavyopendeza. Na Mungu akanijalia neema ya kusoma shule, si ndio? Hata nisimame mbele yenu hapa. Hebu angalia huyo mtu ambaye moyoni mwake anafikiria kwamba kuna mtu fulani toka Kapulya, si ndio? Nilimsomesha naye anaweza akasema mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hilo tu, hata kwa kumsema leo, si ndio? Maana yake namuombea huyo mtu, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Naongea juu ya umuhimu sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Kwa Mungu anaongea pia kupitia mioyo yetu. Unaweza kuwa na kitu kikubwa cha kufanya, lakini uwe na imani ya kuendelea kwa muda mrefu. Ni muujiza mmoja ambao nasema ni muujiza huo. Huwa nawaambia watu nasema mimi kwa maisha yangu, yani nimeona utukufu mkubwa sana katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiasi cha kwamba yani siruhusiwi kumwacha Mungu, ndio? Kwamba nikimwacha Mungu anaweza kanipiga makofi, ndio? Kwa sababu anaweza kusema, Kapulya, umeona kila kitu juu ya ukuu wangu. Sasa kwa nini siwe? Naongea juu ya sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana, si ndio? Sadaka ya nini? Ya kusukumwa. Ya tatu, sadaka ya na ijulikane leo. Hebu sema na ijulikane leo. Ninaipenda sana hiyo sadaka pia. Kwa maana yake inawezekana hapo mimi sijui umeleta sadaka ulioleta umeleta namna gani, mimi sifahamu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka inaitwa sadaka ya na ijulikane leo. Ni sadaka nzuri sana. Na mfano naoleta hapa ni wa mnaofahamu, mistari nitawapa baadaye. Kati ya Elia na Baali, si ndio? Kati ya Elia na nani? Na Baali. Wamekaa pale, akasema wanatamba, Mungu wangu ndo mkubwa, Mungu wangu ndo mkubwa, Mungu wangu ndo mkubwa. Bwana asifiwe. Elia akasema leteni sadaka hapa, si ndio? Leteni sadaka hapa tupate kuichoma hapa, si ndio? Sadaka hapa nini? Ikachomwa. Elia akasema hivi, na ijulikane leo, si ndio? Kwamba Mungu wa kwenu au Mungu wa kwangu ndiye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa sadaka unaweza ukatumia na ijulikane leo. Na Mungu wa Elia akaja akachoma ile Kabisa ile madhabahu yake, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mwingine ni Gideon. Nitawapeni mstari. Gideon kilichotokea, alikuwa amejificha. Amefanya nini? Amejificha. Amekaa hiyo nchi wakati hiyo imetawaliwa na mataifa ya mbali. Malaika akamjia akasema, ewe mtu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Anamwambia nani? Gideon. Gideon akasema, unaniambia mimi mwenye nguvu, mwenye uwezo wakati nimejificha? Nikitoka nje naogopa, siwezi kuonana na watu, siwezi kufanya. Anasema hapana, mimi naangalia mbele yako. Bwana asifiwe. Siangalii mazingira yako jinsi ulivyo hapa. Wewe utatumika kwenda kuwakomboa Waisraeli kwa kupigana na wale Wafilistini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akasema sasa kama unataka ujue kwamba mimi ni nani, si ndio? Akasema lete sadaka yako iweke pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, akatuma malaika, akatuma moto, ndio sadaka ika nini? Ikachukuliwa yote. Ilipochukuliwa akasema nimetambua, nimejua, mimi mkosaji. Bwana asifiwe. Nifanye nini mimi? Nifanye nini mimi? Kutoka hapo akaanza kujua maelekezo ya Mungu afanye nini kwa njia sadaka ya na ijulikane leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mfano mwingine wanaijulikane leo. Tufungue kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Ni moja naipenda sana hiyo sadaka. Ni sadaka ya na ijulikane leo. Maanake pia unaweza ukaamua kila siku unasema na ijulikane leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu nifungue mstari ili na ijulikane leo. Mmeipata jamani? Naweza nikasoma? Mungu anasema hivi, mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula changu katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja naipenda sana. Mungu ni kama anasema kwamba hebu nionyeshe ukuu wangu, ndio ukifanya anavyosema Malaki 3:10, hebu nionyeshe ukuu wangu, ukifanya ninavyosema kila siku utakuwa na ijulikane leo. Hebu sema na ijulikane leo. Sema na ijulikane leo. Ukipata kusimama nafasi ya uaminifu katika kutoa zaka, si ndio? Kila siku kwako Mungu itakuwa na ijulikane leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nimefuga wakati fulani ng'ombe, nimefuga ng'ombe. Kwa hiyo nilifanyia mazoezi sana hii ya nini ya na ijulikane leo. Sasa mojawapo nilikuwa ni ng'ombe, sikuwa na zizi, kwa hiyo ikabidi chumba kimoja kiwe kwa ajili ya ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tumekaa na mojawapo ya sifa yangu mimi napenda kulala. Jamani, napenda kufanya nini? Kulala. Kwa hiyo kama ni muda wa kulala, kwa kweli sitaki bughudha. Napenda kwa nini? Kulala. Kwa ukitokea shida zozote zilizokuwepo, kulala. Napenda sana kulala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikienda kulala, niwaambie, sijawahi amka kwamba hebu nichungulie huko nje, si ndio? Bwana asifiwe. Kwamba kuna nini naongea, nasema jua na ijulikane leo, si ndio? Mimi niamua kufanya mazoezi tu ya hiyo. Nikasema Mungu, wewe umesema utalinda, si ndio? Bwana asifiwe. Umesema fanya nini? Utalinda. Umesema utatuma malaika zako, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naweza nikalala kwa amani kabisa. Kazi yangu ni kuambia tu Mungu, sasa naenda kufanya nini? Kulala. Bwana asifiwe. Nikikuta tu kumetokea shida, kama kamoyo kana shida kidogo, si ndio?
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Nyumba ni mali ya Bwana, si ndio? Na mimi nyumbani hata wakati wa shida ya TV, sema jamani, naomba tafadhali siruhusi kulala na TV chumbani, si ndio? Huko huko ilipo ikae huko huko, si ndio? Kwa sababu kama amenipa, si ndio? Atailinda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vyote ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Hasa wakati niambia siku moja, niwaambie matukio mawili ya ulinzi. Siku moja wakaja kuiba ng'ombe. Sawa eh? Sisi tunakaa karibu huko, eh? Wakakuja kuiba ng'ombe. Sasa mimi nimelala. Kumbe wanakuja kuiba, wanasema wanaweka dawa, wanaweka dawa, wanaweka dawa. Sasa kwa Yesu dawa huwa hazifiki jamani, si ndio? Yesu ni mkubwa kuliko dawa iwayo yote, kwa sababu yote ni mali yake. Sasa kumbe kulikuwa na binti mmoja alikuwa anasoma hapo. Alafu amesema shemeji, shemeji kwa Kindale, sema kwa Kindale. Kuna watu wana shida huko. Wamechukua ng'ombe, wametoa ng'ombe huko. Sasa nashtua kutoka, yani nimelala usingizi, si ndio jamani? Kulala nini? Usingizi. Sasa Mungu, kama una haja mimi, kama una haja mimi kuamka basi uniamshe mwenyewe, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nasema na ijulikane leo. Haya, kwa nini? Sasa wanataka kuiba ng'ombe. Basi wakafanikiwa wakamtoa ng'ombe kwenye nini? Kwenye zizi. Bwana asifiwe. Ili kutaka kumkimbia. Alipotoka pale nje yule ng'ombe akaanza kucheza hapo hapo, anakataa kuondoka. Bwana asifiwe. Anakataa nini? Kuondoka. Kwa sababu na ijulikane leo. Kwa sisi tunatoka, ng'ombe huyo hapo leo. Watu wakaanza kuja, wakaanza kuja. Sasa okay, haya. Basi tukampata, tukachukua pumba, tukamchukua, tukamrudisha ndani. Bwana asifiwe. Tukaimba wimbo Yesu nipendaye. Bwana asifiwe. Wewe ndiye ngome, wewe ndiye zima. Anasema na ijulikane leo. Niwaambie Mungu anapolinda. Pale kwetu pale kuna mwenzetu mmoja alikuwa na mlinzi. Basi niwaambie moja kwa mimi sina bunduki niko sawa, sina nini? Bunduki. Kwa sababu Mungu alikataza kuwa na bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Mungu na ijulikane pia leo juu ya hilo. Basi. Sasa mwenzetu mmoja alikuwa na mlinzi pale pembeni. Na mimi niko hapa. Sasa ikawa siku moja tumelala, anakuja mlinzi asubuhi. Anasema unajua samahani, samahani, samahani. Vipi? Anasema asubuhi tumeona unakoki bunduki, ni mimi nilikuwa napita. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi nilikuwa napita, usio kanidhuru ukiwasha chochote. Nimemwambia mimi sina nini? Bunduki. Maana yake Mungu anaweza kufanya hata paka kudondoka ikawa kama bunduki, si ndio? Bwana asifiwe. Watu wakakimbia, maadui wakatawanyika. Lakini ukijifunza na ijulikane leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu anapenda kujionyesha kwa uhalisia, kwa uhakika, kwa njia ya nini? Ya sadaka. Inategemea una kitu gani wewe, lakini Mungu anataka aonekane kwako na ijulikane leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine nije nitoe, okay? Mungu ni mzuri sana, mwaminifu sana kwa ajili yetu. Haya, twende tuone. Kazi ni kwetu, kazi ni kwangu, kazi ni kwako.